الحمد لله الوحيد الفريد للخلائق قد بدا، وأوعدهم يوم القيامة مشهدا، وأنزل الفرقان على خير من هدى، قديم أخير ما له قط مبتدأ، ولا منتهى تفنى الدهور ويبقاه، رفيع منيع ليس نشهد ضده، علي كبير ليس نعلم حده، مفاتح علم الغيب يا صاح عنده، ولا قبله حي ولا حي بعده، ولا مثله حي يدوم كمحياه. ثم الصلاة وسلامه على من لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى، وعلى آله وأصحابه الذين بذلوا نفوسهم لله. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله تعالى يا عباد الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين. أما بعد. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wetu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu na kumwogopa na kufata yote ambayo Mwenyezi Mungu aliyotuamrishia na kujiepusha mbali na yote Mwenyezi Mungu aliyotukataza. Na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni katika minal muttaqin, katika wale wacha Mungu. Tukiwa tumeingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, mwaka 1439, siku yetu ya leo, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanye kuwa ni wapya wa vitendo na maisha yetu mazima. Wale ambao walikuwa wanamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waogope, waache, wawe wapya wa nafsi na kiwiliwili. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kufata Qur'ani na Sunna. Hakika mwaka mpya wa Kiislamu ukifuatilia katika tarehe na historia, unakuta kuna mafundisho makubwa kwa Waislamu katika ile hijra ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoondoka pale Maka kwenda Madina. Kuna mafundisho makubwa sana na hauwezi kuyamaliza kwa muda wa dakika 15 au 20, isipokuwa ni kuchukua tu baadhi ya vipengele vidogo vidogo ili tupate faida ndani yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoishi Maka kabla ya kupewa utume, alikuwa akijitenga akienda katika Jibali al-Hira.
Alipofikisha miaka 35 na kuendelea, akawa anajitenga akitafakari namna gani atawaongoza watu kuwatoa katika dhulumati ila nur, kuwatoa katika giza la ushirikina kuwapeleka katika nuru ya Uislamu. Ni njia gani ataifanya? Hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofikisha miaka 40 akiwa katika Jibali al-Hira, pango la Hira, mlima ule, akaja Jibrilu akamkabidhi elimu. Jambo la kwanza, Nabii Muhammad ili aweze kuongoza watu anapewa kwanza elimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Alipopewa elimu ikawa ndiyo sasa njia na tarika namna gani atawaongoza watu katika njia ya haki, watoke katika giza zito la ushirikina waingie katika kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja. Alipopewa elimu hii, lakini alipewa utaratibu wa kuitumia elimu hiyo. Akaambiwa ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izati alhasana, waite watu kwa njia ya hekima. Elimu yako itumie hekima na mauidha yaliyokuwa mazuri, kwa sababu watu wameshazoea, ndio mazoea yao hayo uliowakuta nayo hapo. Kwa kuwatoa kwenye mazoea kuwaleta katika hali hii inataka hekima, busara na mauidha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo Nabii Muhammad baada ya kukabidhiwa elimu anatoka sasa katika pango hilo la Hira, anaelekea nyumbani kwake. Fasamia sauta fi sama, akasikia sauti, akanyanyua kichwa chake juu. Fa idha malakun, kidogo anamuona malaika, jalasa fil kursiyi ma baina samai wal ardi, amekaa kati ya mbingu na ardhi, malaika yule aliyomuona kule Hira. Akakimbia mwendo wa haraka kwenda kwa Bi Khadija, akamwambia dathiruni, nifunike manguo. Akamfunika shuka. Nabii Muhammad akawa amelala kwa kujipumzisha kutokana na habari alizoziona kule Hira na yule malaika alimuona wakati anatoka kule Hira. Sasa hapa tunaona Nabii Muhammad anakabidhiwa katiba ya mambo sita baada ya kupewa elimu, kuonesha sasa mimi na wewe na yoyote ambaye ni Muislamu, awe kiongozi wa Kiislamu au awe ni Muislamu, ni lazima afate katiba ya mambo sita baada ya kupewa elimu. Kama vile Nabii Muhammad alipewa elimu ndio akapewa katiba ya mambo sita. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Muhammad, ya ayuha almudaththir, ya ayuha mudaththir, ewe uliojifunika manguo. Na kisomo hichi kad hudhifat tau, iliondolewa te hapa, ilikuwa isemwe ya ayuha almutadatthir. Wasomi wapo mashehe. Kwa hiyo ya ayuha almudaththir, ewe uliojifunika nguo, kum. Katiba ya kwanza anaambiwa Nabii Muhammad, kum, amka, simama.